Raila Amolo Odinga amesema watu waturushie kufanya kazi, kununua mafuta, kufanya ni ile ameona corruption imejaa kila mahali, na anaona pesa wa Kenya wale ile wanalipa ushuru inapotea na inaenda. Kwa hivyo Ruto, isikuwe serikali ambaye tulisupport huku mashinani ni ya kupora mama mboga, ni ya kupora bonda bonda, inachukua pesa yote mifukoni na pesa ifanyi kazi, ni corruption. Kwa hivyo president wetu ningependa kusema hivi ya kwamba wale watu wanakupa advice ambayo ifai, maana corruption imejaa. Sikiza Ruto, sikiza Raila Amolo Odinga vile anasema ya kwamba Wakenya wanafinyiliwa. Maana tunaona unasimama hata makanisani, kama Sunday unaenda kanisani, kila Sunday William Samoei Ruto mnaenda kanisani na Rigathi Gachagua, mnasimama hata mnasema unga ni 150. Ningependa kuuliza hata wale mapasta wanaambiwa unga ni 250, ni 150. Ni wapi wameona na sisi tunaona unga ni 250 kila kitu? Kwa nini tunadanganya na tunakubali makanisa kudanganywa? Jameni, pasta wetu tukueni wa kusema ukweli na mwambie hata president wetu ukweli. Kenya imeisha, hakuna unga ya 150, unga ni 250. Uchumi imepanda, uchumi imeharibika, na hii pesa yote inaenda kwa mifuko ya watu, corruption ndio imejaa. Ukiangalia hata barabarani, Kindiki, Minister wa Interior, ningependa kukuambia kama umeshindwa kucontrol department yako, ministry yako, angalia corruption imejaa kila mahali, polisi kila mahali wanajaa barabarani. Ni 50 tu unaona gari vile inasimama inawafa matatu ni kama wanawafanyia kazi. Ukiangalia police station, magari ziko, mabunduki ziko, wanazunguka nazo kwenda tu kwa mambaa kuzunguka kuchukua pesa. Kwa hivyo ningependa kusema corruption imejaa kila mahali, lakini tunaelewa polisi wetu ni ile mishahara yao iko chini. Serikali ilisema itatengeneza mishahara, ikaharibu pesa kufanya mambo mengi, ndio wakisema watawatengenezea mishahara. Kwa hivyo ningependa kusema sisi kama watu wa UDA tungependa kusema hivi, mahali sasa imefika, sisi tuliopoteza viti ambaye serikali imeona sisi si watu wa maana. Tunataka kusema sisi ndio Ruto tulikufikisha hapo mashinani, tulitumia vitu zetu kukuuza tukijua utasaidia wananchi. Kwa hivyo vile unaona sisi utadhulumu sisi hapo ndani na udhulumu wa Kenya, wale tulikuwa tunaambia serikali ni hasura, maana tulisema serikali ni hasura. Tunataka kukuambia siku ya leo tutarudi mashinani na tutashikilia baba na watu watamsikia mashinani vile tuliweza kukushikilia mashinani. Kwa hivyo tunataka kusema baba, sisi vile unafanya kama sisi watu wa UDA tunaona ni kazi nzuri unafanya, na wale viongozi walifanikiwa kuchukuliwa ni wale wanapuuza mambo yako, ni wale wanaogopa Ruto na ni wale wanaogopa kufinywa. Lakini sisi tutaongea, wakukufa akufe, wakuishi aishi, maana hakuna mtu amebebwa uhai na hakuna mtu hataishi duniani. Kwa hivyo tungependa kusema hivi, serikali iko na corruption, na corruption ndio inaongoza hii nchi, na ndio unaona hata Wakenya wanashindwa kulipa ushuru, na ndio unaona hata Wakenya wanaona hata hii manyumba. Tunauliza hata hii manyumba, Mr. President, unasema watu watajengewa. Tukuulize, hii manyumba itajengwa? Hii manyumba inajengewa nani? Kwetu mashinani hakuna mradi wa manyumba. Hapa mahali hata niko hapa Nairobi hakuna mradi wa manyumba. Nikienda hata mahali popote hakuna mradi wa manyumba. Hii pesa manyumba itajengewa nani? Nani atapewa? Si ungeonyesha kila mtu nyumba yake ile atapewa. Ambiwe nyumba yako itajengwa hapa, nyumba yako itajengwa hapa. Kila Mkenya akae akijua. Angalia watu walichukua maloni, watu wanalipa maloni, watu wanalipa mamortgage, na tena unaendelea kuambia wajenge nyumba kwa lazima. Tafadhali ningekuomba William Samoei Ruto, wacha kuforce vitu. Wacha kuforce vitu, na hii kuforce wa Kenya wanajua uongozi ni Mungu hupeana. Na kama unajua ni Mungu alikupea, mbona uforce maneno ama utumie udikteta? Tafadhali wacha kuongoza Kenya na udikteta, na Rigathi Gachagua wacha kutumia udikteta. Tafadhali tukueni watu wa kunyenyekea hii nchi. Tunyenyekeeni hii nchi. Tunakumbuka, nikirudi nyuma kidogo, tunakumbuka na nasema hata wamama wa Meru wamesema wataita Ida Odinga wamuombe msamaha, wakati Ida Odinga alisema baba akichukua hii nchi watapunguza makanisa na watachunguza makanisa. Wakenya wangemsikia. Hii maafa imetokea Shakahola siku ya leo ingekuwa. Kwa hivyo ninaomba Kwa niaba ya Wameru na wamama wa Meru, wa mama wangu na mandugu zangu na madada zangu na baba zangu, naomba msamaha kwa Raila Odinga vile ulisema baba chukue hii kiti, mungefanya upelelezi kwa makanisa. Siku ya leo hatungekuwa tukilia watu mamia mamia wamekufa Shakahola kwa ajili ya mapasta wapotevu. Na ndio ningetaka mapasta mukue wa ukweli na mukue watu wa kuamini Mungu na mukue watu wa kusikia. Wacheni kuambiwa Ruto anakuja kanisani anasema unga ni shilingi 150, anasema hivi na mnampigia makofi. Mnapiga makofi na hakuna unga ya 150. Unga ni 250. Mnapiga makofi kwa nini pasta? Kwa sababu ya kupatiwa milioni 1 mnunue mbazi. Wacheni waambie, hii mavazi tutanunua na tutaacha hapa duniani. Lakini tukueni wa ukweli na kusema ukweli. Mimi ningependa kusema hivi nikimalizia. Hii nchi yetu mahali inaelekea na hii uongozi, kama sisi wafuasi wa UDA, hata sisi wenyewe tumechoka na tunaona hii serikali na maongeo ile wanaongea Moses Kuria, Rigathi Gachagua deputy president, Ndindi Nyoro mile mnasema hatutakubaliana na nyinyi, na sisi tutakuwa viongozi wa kwenda mashinani na kuweza kuambia wananchi ukweli. Hii serikali sio ile tulikuwa tumechagua, na hii serikali tukufikiria itafanya hivyo. Sisi wenyewe tuna maloni tulichukua wakati ya kampeni, maana tulikuwa tunajua baba alikuwa na serikali na baba alikuwa na machinali na Ruto alikuwa hasura. Tulichukua maloni ndio tutumie kukampenia yeye, na saa hii tunang'ang'ana kulipa hiyo maloni, hiyo mzigo. Saa hii ina mtu alikuwa alisimama UDA, hata wale ma MP wamepitisha hii mijadala, wajue pia watapitia hayo hayo, wajue hiyo kiboko ni hiyo hiyo ile inatupiga saa hii ndio itawapiga hata nyinyi. Maana mkishapitisha, angalieni hata Mount Kenya, ningependa kusi Mount Kenya, angalieni hata wale mmechaguliwa ma minister, ma CS, hiyo viti si yenu, bila viti iko na power simepewa wakali jini. Kwa hivyo ningependa kusema Ruto si mjinga, Ruto ni mwerevu. Rigathi, na ndio unaona Rigathi Gachagua president, umechukuliwa wewe, umepewa kazi ya kupigana na pombe, ile passion kubwa functions ungekuwa unaenda Mudavadi ndiye amepatiwa. Wewe ni deputy president jina, hauna power yoyote. Angalia mahali Ruto angekuwa akikutuma wewe, umechukuliwa kama chief, wewe umepewa kama chabueria, wewe umepatiwa kazi ya kupigana na pombe, pombe ambayo unafaa upigane nayo ukiwa kwa ofisi, hiyo ndio mikutano unasunguka. Kwa hivyo ningependa kukuambia fanya kitu ambaye akusaidia Mount Kenya, fanya kitu itasaidia Wakenya, usiangalie Mount Kenya, angalia Wakenya nzima. Fanya kitu ambayo ukiogopa Mungu. Tunajua bibi yako ni Dorcas, ni bishop, na ni bishop, siko na hiyo bishop pia. Usikuwe na bishop mnafiki. Uangalie na uokoe hii Kenya. Acheni kutafuta mali mingi. Hakuna mtu atakufa na mali. Hakuna mtu ameambiwa akipata bilioni 1 hatakufa. Kila mtu atakufa. Na ingekuwa ni hivyo Moi angekubali kukufa. Ingekuwa ni hivyo Kibaki angekubali kukufa. Wangetafuta pesa wakijua hiyo pesa itawasaidia kwa kifo. Kwa hivyo ningetaka kusema yoyote anapora hata pesa ya wagonjwa, yoyote anafanya, Mungu atampiga kiboko. Na tuombeni Mungu atusaidie na atusamee mambo yetu yote na tuongoze hii Kenya. Kila mmoja hajibike kwa hii Kenya. Kama umepewa nafasi, umepata nafasi kufanyia wananchi kazi, wacha ndio usaidie mwananchi kumwambia leta kitu kidogo. Fanya kazi, Mungu atakulipa, na ile kidogo unapata Mungu ataongeza mshahara yako. Na lakini ningeomba serikali, lipeni wafanyikazi mishahara, lipeni, ongezeni wafanyikazi mishahara. Kama mnaongeza VAT, mnaongeza taxes, kwa nini msiongeze pia mshahara wa wananchi? Tunaona President wakati ulihudhuria ulikuwa umehudhuria Labor Day, uliweza kusema hakuna nyongeza ya mishahara. Kama ulisema hakuna nyongeza ya mishahara, kwa nini wewe unapora mshahara hata ile mwananchi ya mfanyikazi wa kawaida? Unaweka mambo ambaye himsaidii. Tafadhali wale ambaye umepatia State House wakuwa na kuongoza na kupa advice, waambie warudi mashinani na waangalie na wakuambie kitu ukweli ambaye hata kama utabishana naye wakuwa wamekuambia ukweli. Asanteni wa Kenya, na tunaomba Mungu alinde hii nchi na aondoe corruption na tuweze kuelewa vile tunafanya, na hape Raila Amolo Odinga nguvu na hape president wetu pia nguvu, waweze kujua vile watatumikia hii Kenya. Maana kama si Raila hii Kenya itaisha. Na tukisema tuna support hii serikali yetu ya UDA, Iendelee na viongozi kama Moses Kuria, mtu atakuwa anafinywa kichwa usiku na hakuna mtu ataongea. Mimi wanahabari nawaambia, hata kama kuna mtu atakufa akiwa kazini mwake, fanyeni kazi, wacha Moses Kuria kama anataka kuwaua, jua anajua hakuna mtu atamuuliza, na akina Rigathi Gachagua wacha waue, hata hao hataishi. Maana nyinyi reporters ndio mnafanya Kenya ikuwe na haki. Na hata hao wakati ya Uhuru, wakati walikuwa wanasema serikali ya Uhuru inawanyanyasa, kama sio nyinyi pia wangenyanyaswa. Kwa hivyo tunaomba Rigathi Gachagua na Moses Kuria, mimi nimewaambia yote, yote mnaongea amfanyi vyema kwa Wakenya, amfanyi vyema kwa waandishi wa habari. Tafadhali, hata kama mnajua nyinyi ndio kusema kwa hii serikali, tafadhali shikeni mdomo na onyesheni Wakenya heshima, maana hiyo ni kukosa heshima. Ndio mnaona hata Ndindi Nyoro tunaona vile walikuwa wanaongea na akina Ichung'wa, walikuwa wanasema hakuna mahali watapelekwa, na tunajua kwa sahihi hakuna mahali mtapelekwa. Hata mkiua mtu, hata mkinyang'anya mtu mahali yake, hamtafanywa lolote. Mungu naye ndiye atawalipisha na Mungu ndiye atawaona. Sisi kama wanyonge tumeambia Mungu ndiye atasimama mbele yetu na kutulinda, hakuna mwingine. Kwa hivyo Baba Raila Amolo Odinga, tunaomba endelea hivyo, na tunakuombea Mungu akuweke siku mingi ndio uweze kutupa nguvu. Hata sisi tulikuwa wafuasi wa UDA tuweze kukuunga mkono vile tuliunga UDA mkono. Hatukupewa lolote, wala mimi sikupewa shilingi hata moja ndio niweze kuchukua maloni nikampenie William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua, serikali ya UDA. Hakuna lolote nilipewa, wala kuongea na mtu niseme ni mtu aliniita ndio nichukue maloni nimkampenie. Hivyo hivyo tu ndio nitaomba Mungu anipe nguvu tena nichukue singine nikampenie Raila Amolo Odinga, nimuuze mashinani. Na najua Mungu atasaidia na watu watatusikia. Hata kama Raila hatasimama president 2027, ule ataleta, tutasimama naye. Na tunajua hata mashinari ikitumika namna gani hawataweza kuiba. Asanteni na Mungu awabariki na Mungu alinde hii nchi yetu ya Kenya, na Kenya ikuwe na amani. Tunaona hata Alshababu wamejaa. Ningependa kukupea advice moja William Samoei Ruto ya kwa nini Alshababu wamejaa nchi yetu ya Kenya. Ni kwa sababu ya corruption. Nataka kukuambia hata sasa bunduki inaweza pita mipakani bora askari amepatiwa lolote. Ningetaka kukuambia Nuru Haji wakati alikuwa DPP aliachilia makesi mingi ya antitera. Wale walikuwa wanashikwa kama ulikuwa woria huko unastakiwa. Ni wengi waliachiliwa, na ningependa hiyo makesi ichunguzwe muone mahali corruption Alshababu nchi yetu inakosa amani. Ningependa kusema nchi yetu inakosa amani kwa nini? Ukiangalia saa hii kabila zote saa hii zinaingia Kenya kufanya biashara bila kuulizwa stakabadhi yoyote, bila kuulizwa business permit, bila kuulizwa nini. Mkenya ndiye anafinyiliwa. Kwa hivyo hii nchi yetu ya Kenya imejaa ukazi, wale watu wamejaa ukazi, kuuza machai, kuuza mamikate, kuuza mandazi, kuuza matunda, maviatu, si wa Kenya. Na tungependa kuambia department ya Kindiki Kithure iko chini sana, na ndio unaona corruption imejaa, ndio unaona Alshababu wamejaa kwa sababu department ya uhamiaji imeanguka. Hata polisi wenyewe wakishika mtu ambaye si Mkenya na anafanya biashara, wampeleki mahali bora wapatiwe lolote, kwa sababu mshahara iko chini. Alichukua loan, ndio hiyo taxi ameongezewa ya kulipa mortgage, na alichukua loan akanunua ka ploti yake, anaendelea kujenga, kamshahara ile alikuwa anatarajia kujenga naye imekatwa. William Samoei Ruto, ningekuambia ungetaka kuokoa hii nchi, angalia polisi mshahara, angalia corruption mahali iko kwanza, na Wakenya wataweza kukusikia. Lakini kwa sasa hivi wacha tuambie baba Raila Amolo Odinga, endelea na corruption imejaa Raila Amolo Odinga. Hata ukifanya maandamano, tuko tayari kuingia kwa ajili ya corruption ile imejaa nchi yetu, imeisha, nchi imebomoka, nchi imeanguka kwa sababu ya corruption ile imejaa na maongeo mbaya ya viongozi wako. Ningeomba hata William Samoei Ruto, ita mkutano wa viongozi wako, waambie wakuwe na discipline, wajue wanaongea namna gani. Sisi Wakenya ndio tuliwachagua na hatukuchagua dikteta. Ingekuwa tulijua ni dikteta, hakuna mtu hata moja angetaka kujihusisha na mtu ambaye anadharau Wakenya, anadharau reporters, waandishi wa habari. Wapewe haki yao, walindwe na waongezewe zaidi sheria ya kuwalinda zaidi, na Mungu awalinde, na tutaendelea kuombea reporters wetu wa nchi ya Kenya. Asante na Mungu awabariki.
Na labda swali moja la mwisho, vijana wa mlima wamekuwa wakiambiwa sana ni Mungiki kwa sababu ya Maina Njenga, na unaamini kuna vitu kama hiyo?
Ningependa kusema Hiyo kwanza ni kuanguza serikali, kusema Mungiki wako, ingawa wangeshika Maina Njenga, wangeshika ile Mungiki wanasema iko, na tunaamini hakuna Mungiki. Ni Rigathi Gachagua anataka kuharibia vijana wa Mount Kenya jina, kwa sababu alijua Maina Njenga wakati aliingia, na shinda ya Maina Njenga ilitoka ile siku alienda mazishi ya ile mama wa Mau Mau Dedan Kimathi, wakati walienda hapo, na ndio unaona hiyo shinda yote ilitoka hapo kwa hiyo mazishi. Kwa hivyo ningependa kusema hiyo mambo ya Mungiki na nini, mimi sijasikia, maana niko huku mashinani sijasikia. Na kama wako, serikali haifai kutuambia, inafaa ipigane na magaidi. Kwa hivyo ningeomba serikali haifai kusema Maina Njenga ni Mungiki, wanafaa waseme ni magaidi wanapigana naye. Maina Njenga tunajua anaendanga kanisani, Maina Njenga ameokoka na tunaonanga, hatujamuona mahali popote akihusika. Kwa hivyo mahali popote wanasema kuna Mungiki, wanafaa wandilo na hiyo si Maina Njenga.
Asante sana.
Nashukuru. Ningependa kusema hivi, William Samoei Ruto, ukisikia
Ya Motobet na ujishindie mapesa. Andika www.motobet.com, create account, place bet na uanze kucheza. Vile kanapanda na pesa yako inapanda. Cash out before it crash, na hizo pesa zote ni zako. Motobet, more to win.
Shalom and praise the Lord. My name is Crispin Okoth. I'm also known as Thunderson, and I'm the founder of Champions for Champions Africa. In the month of July, we are targeting to reach 3 children's home with a total population of 500 children. We have engaged all the 3 children's home and we have discovered they are all in dire need of school fees for the children. Some have rent arrears. They also need sanitary pads and sanitary towels, Bibles, dry foodstuffs, shoes, and clothing. We, as the Champions for Champions Africa, plead to the well-wishers to support them with all these needs. To support us in this mission, you can send your valuable donation through the M-Pesa till number 9581709. That is 9581709. Those of you that are abroad, you can use the PayPal link in the description of this video. Thank you very much in advance, and may God greatly bless you as you head to support the needy.